Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari wanaonekana leo wanagonga cheers, wanakunywa cocktail ya baridi.
Wanafurahia sana, wanafurahia.
Eh?
Wana Team Zari bana. Kwa hiyo manake wifi yao wanamchekea Kichina.
Wifi yao huyu si wao wanamuona ni mnafiki.
Ni Yuda. Kwa manake
Sisi sasa na kale ka story ambako nimekupatia kwamba Zari Alikuwa ni rafiki wa Esma Vibaya sana.
Yeah. alikuwa rafiki yake. vibaya sana.
Lakini baadaye Esma akaonekana kumsaliti Zari na kurudi kuwa karibu na Hamisa.
Na Hamisa Mobetto.
Unaona, na Hamisa Mobetto. Ili tu mradi Zari aumie na nini.
Sawa, sawa.
So watu wanachukulia kwamba kumbe Esma inaonekana alikuwa anapiga matukio chinchi ili tu Zari aweze kuondoka kwa nani?
Kuondoka kwa Diamond.
Kwa Diamond. Ndio maana hata Mange Kimambi naye ameweza kusema kwamba asante sana Msizwa kwa kutunyoshea huyu mtesaji namba 2 kwa wanawake wa Diamond.
Wanawake wa Dai.
Unaona sasa kwa kweli baada ya Esma kuonekana kama alijichanganya kufanya interview na kuongea kwamba alijichanganya sana kuolewa na Msizwa. Kutokana na matendo ya Msizwa, tabia za Msizwa, mambo ambayo Msizwa alikuwa na plani kuyafanya, vitu vingi sana ambavyo huyu Yaliyomkuta yote, yani vitu vingi sana ambavyo Esma anasema kwa kweli hakuwa anavijua.
yaliyomkuta yote.
Aliingia kwenye ndoa ambayo design kama ilikuwa ni fumbo zito, yeah, Kwake, au sio?
kwake.
Lakini baada ya kuingia ndoa akawa kumbe jawabu ni hili na hili.
Kabisa. Amejua, kumbe hapo
Unajua zile, ndio maana akawa amekimbia. Sasa huyu anaitwa Zanina Nation amekuja kumposti Esma.
Wao Team Zari wenyewe
Team Zari hawa sasa. Na kusema kwamba maskini mpaka huruma, malipo ni hapa hapa duniani, karma inakuendesha taratibu.
Da. Malipo ni hapa hapa duniani.
Kwamba karma inakunyosha
taratibu. Maana wewe ulikuwa na kwa maana yake huenda Zari pia waga hata anamwambia huyu Zari Nation kwa sababu inaonekana ni rafiki yake huyu. Kwa sababu Zari anaonaga anakuja na comment huko anafanyeje. Inaonekana Zari ashamwambia Esma yule, yani muone tu hivyo hivyo.
Ni mnafiki.
Yani Esma muone tu hivyo hivyo, unawezekana unacheka naye kumbe yani
Au ndio maana hata Zari alipokuja Bongo akwenda hata
atakwenda kumsalimia na alikuwa anaumwa kwa sababu sio ndio hicho kipindi alichokuwa anaumwa na mwezi mzima akiwa mgonjwa nini, Zari akwenda kumsalimia mgonjwa. Huenda inaweza kuwa ni hivyo ndugu yangu. Changamoto.
Alafu Zari hajawahi kucomment kwa Esma Kitu chochote hata kipindi ameandika ule ujumbe wake mrefu sijui nini, hata yani nampendaga Zari kwa sababu Zari anajua kupika sijui nini, lakini sio Diamond anatuletea mawifi ambao wanabeba vichipsi.
kitu chochote. Si ni nini?
Zari hakucomment.
Kausha.
Lakini Queen Darleen alipoandika tu kwamba nani nini dayo huyu Dudulayo huyu Zari Mosedi alikuja kucomment.
Dudulayo si nini nini. Akasema kwamba
inavyoonekana labda kweli Zari na Esma.
Kwa maana yake anasema wifi ambaye kidogo mambo yake yako burudani, hana nanili na watu na mawifi wa wenzake. Huwa Queen, unajua Queen aga mara nyingi aga hawamuongelei, huenda huwa ingilingili sana kule kwa sababu labda yeye sio maza yake sio huyo, labda inaweza kuwa ni hivyo, wanashare baba. Sasa kiingilia kule tena zaidi usikapigwa hata mabanzi, unaingilia huku wewe sawa, wewe ni ndugu yetu lakini usiingie ndani zaidi masuala mawifi nini, kwa sababu Queen huwezi ukasikia kama kakofishana na Esma na nani na Hamisa, si Tanasha, Zari, hatujai kusikia.
au wapo karibu sana na Esma, Zari.
Au wala ule ukaribu, ya mbali mbali, kila mtu na mambo yake.
Yani yote wako mbali
Kwa hiyo Esma, team Zari wanasema kwamba karma is here here.
Huyu hapa anasema kwamba karma doesn't miss or forget the exact location.
Kama inamtafuta kwamba
Kwamba karma haisahau wala haiwezi kabisa
ikapotea location ikaenda sehemu nyingine.
Ikaenda nyingine.
Huko lazima itakupata Kweli.
Huyu Zari Nation akaja akasema Msizwa mitano tena.
Jamani.
Akasema kwamba karma is here here. Huyu mwingine akasema kwamba this is just the beginning. The main karma is on the way. Hey, Kwamba huu ni mwanzo tu.
Huu ni mwanzo. Jamani.
This is just the beginning.
Maneno ya watu mabaya.
Inaonekana hao wanavyoambia hata kama akirudi kwa nani, kwa Petit, bado mapigo yawe yale yale.
Kwa Petit. Wanataka yani wana furaha yao, wanataka waone labda akisharudi kwa Petit, Petit ampige tukio moja la hatari ambalo yani Esma atasema da, bora tu ningebaki single. Nimerudi kwa nikijua kama atapata faraja, talia watoto wangu, kwa sababu Esma anamsifia sana Petit, anasema kwamba ni mwanaume ambaye anajali, anampenda Taia, anampenda mtoto wake Taraji pia.
Na Esma amesema Kwamba sasa hivi hatafuti mwanaume mpya wawili kwa hao wawili
Mwanaume kwa maana yake arudi kule kule ambao amezaa nao, kati ya Baba Taia, Baba Taraji.
Baba Taia na Baba Taraji Wajiandae.
Wajiandae na amewatangazia kwa hiyo wote. Jamaa
Baba Taia inavyoonekana na mahusiano yake Yani yeye hayupo kabisa.
ana nafasi ndogo sana. Okay. Lakini kamtaja.
Kwa sababu kamtaja yupo, lakini mlengo pale, yani unajua hii ni kuficha ficha tu, janja janja, lakini Baba Taraji mzigo umerudi kwako.
Anazunguka. Kwanza ukiaje ukaangalia anasema kwamba yani tukiangalia makosa ambayo tulikosana na Petit sio yale makosa basi, ni makosa tu vidogo vidogo vya kusameheka. Sema tu utamkamata na text, utakamata na message na chat, alafu uongo uongo sana. Anakuambia njoo nipitie kwenye njoo nipitie, nataka tu unipeleke nyumbani. Anakuambia dakika moja nakuja, nafika hapo. Dakika moja unakaa masaa matatu haje, yani hizi kona zinaniuzi yani. Nalie kwa nini ulisema, alisema kwamba hivi wewe hawezi, hakuna mwanaume atakaye kuvumilia kiburi chako. Alisema hiyo siku leo tumekorofishana, alafu tulikuwa tunataka jioni tuende kwenye shughuli, si shughuli gani huko, yeye ndo kama ameujiwa. Nikamwambia kwanza siendi na kwenda kule, nikamvimbia kwamba mimi siendi na kwenda huko. Baadaye ndo kama amefanywa interview. Interview ni ya zamani sana hiyo. Akawa ameongea naye kwa jaziba vile vile kwamba hakuna mwanamke ambaye anamweza Esma.
Hakuna mwanaume.
Mwanaume ya samani. Hakuna mwanaume ambaye anamweza Esma. Anasema ile interview ni ya zamani, sio kwamba watu wanatafsiri kwamba ni interview ambayo ilifanyika baada ya mimi kuolewa. Kumbe ni ya kitambo sana hiyo interview alifanyiwa kipindi walikuwa wamekorofishana, lakini kwa makosa ya Petit ya kusameheka, ujue huyo mtu huyo yuko mle mle ndani.
Yaani Petit tunamuona hata posti zake.
Ana nafasi kubwa burudani.
Anachekelea. Anasema, kuna mtu anasemaje? Nitakuwa na mjinga sana ukirudiana na Esma. Akasema, hebu muone huyu.
Unaniona mjinga mimi?
Unaniona mjinga wakati raha napata mimi.
Napata mimi. Kwa maana yake hawa watu basi kuna connection ambayo mpaka sasa hivi inaendelea. Yaani ukiona mwanamke anaongea hivyo, mwanaume naye anajibu, maana yake kuna kitu unaona hapa.
Au msharudiana hawa.
Au usharudiana tu, bado tukutangazia kwamba mimi sasa nipo
Lakini kiporo kitoka zamani kinachemshwa.
Kama kawaida kinapigwa moto, kinakaa sawa, maisha yanaendelea. Hawa watu washarudiana. Wanatufunga tu kamba sisi na sisi tumeshakubali. Endeleeni bana.
Timzali hapo anaendelea. Huyu hapa mwingine ana comment na kusema kwamba I remember how she used to shed Zari wakiwa na binti Gifty. Let her reap what she saw. Kwa sababu kwamba karma doesn't rush it. It will, anasema kwamba it will always take its time and when it hits you, I swear you will cry.
Da.
Huyo mwingine anasema kwamba she wanna go back to Baba Taia au Petit, anasema kuomba msamaha. Kweli huyu sasa hivi hana msaada na tapatapa.
Da, jamani. So unajua akasema kwamba anataka ataomba msamaha na Anasema je, wakikukatalia sasa utaangalia mwingine sasa kama
Ataomba msamaha kwa yeyote ambaye atamkubalia. Basi hapo sasa ataangalia utaratibu mwingine. Lakini huyo tayari, huyo Petit, yani
maana kuna kitu anaongea kwa confidence, anajua kwamba ni kuna mtu ameshamweka mkononi.
Petit tayari.
Na sisi tunasema ni Petit, hamna namna, kwa sababu Petit yupo single.
Yeah.
Kwamba aliuliza, ameulizwa kwamba ulijisikiaje sasa nilipoanza kupata matukio kama yale ya Msizwa. Sasa nikaanza kukumbuka makosa ya Petit, makosa madogo madogo sana. Kwa maana yake akaanza kumkumbuka. Akasema, sasa yani Petit kwa nakofishana makosa madogo madogo, ni mtu ambaye ananielewa, ananiheshimu, nafanya anaheshimu Anaheshimu wazazi wangu, anaheshimu wazazi wake.
Kidogo tunachopata tunakula, tunalala.
Unajua mpaka hadi anaanza kuongea kama vile anataka hadi kulia. Anasema nikafikia tu nikawa nampigia simu mama mkwe wake ambaye kafariki juzi, mama yake na Petit. Na mimi kipindi hicho naumwa, natamani hata nikamuuguze, ila nipo kwenye ndoa. Akasema ni nafsi kwa inaniuma yani. Akasema huyo anamuelewa sana, ila anaelewa sana huyo.
Elewa nishikaji.
Sana huyo nishikaji, kama ni dawa basi Petit ni wa moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.